Lengo la mafunzo haya ni kuimarisha uelewa wa wanafunzi wanaosomea uandishi wa habari wawe na kujua zaidi juu ya swala zima la sheria mpya za habari. Ongezea jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kufanya kazi watakapotoka chuoni kwenda kwenye field, hasa hasa wakizitambua sheria hizi na namna gani ambavyo sheria hizi zinafanya kazi katika maeneo yanayohusiana na tasnia ya habari. Ni kwa sababu tunahitaji kuwa na waandishi wa habari ambao watakuwa wameiva katika swala zima la kufikisha habari kwa umma, na pia waweze kuzitambua sheria hizi kwa undani zaidi, kwa sababu tumeweza kushuhudia ni kwa namna gani ambavyo sheria zimeweza kuwa na impact kubwa katika utendaji kazi wa mwandishi wa habari hata katika vyombo vya habari. Kesho hata kesho kutwa pale anapokuwa yuko tayari katika field, atakuwa anaelewa ni nini ambacho anatakiwa kufanya kwa kufuata sheria hizi za vyombo vya habari zilizowekwa kwa ajili ya waandishi wa habari na tasnia nzima.
Kwanza mimi nazungumza kitu kimoja kwamba kuwa sauti ya watu ambao hawana sauti, hii ni keki kubwa ambayo sisi kama waandishi wa habari tunaifurahia. Kivipi? Keki hii sisi kama wanahabari tunaifurahia katika sehemu nyingi tu. Kwa mfano, inaweza likatokezea tatizo katika jamii yako na tatizo ambalo likawa kubwa, tuseme labda imetokezea kuna kiongozi katika jamii yenu pengine anajihusisha na masuala fulani ambayo sio mazuri, ikiwemo kama kuuza madawa ya kulevya, masuala ya rushwa. Kwa hiyo mimi kama mwandishi ninapopata taarifa ile, basi itanibidi kufata misingi yangu mimi ambayo nimesomeshwa nikiwa darasani, hata katika semina mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba jamii yangu inapata kitu kizuri na sitoki na story ambayo itakuwa imeelemea upande mmoja tu, bali itakuwa imezingatia.
Ni trainer kwenye semina hii ya MISA wanatuambia kwamba ni sisi wenyewe hatutumii fursa zilizopo. Wengi tunapenda kukimbilia kwenye kuandika sana habari za Kiswahili, tunakimbia vyombo vya Kiingereza. Kwa hiyo kama hicho hapo mimi kinanisaidia kwamba sasa hivi ni mwanafunzi, lakini nina wajibu kama ile sijajua lugha vizuri ya Kiingereza, nina wajibu wa kuongeza bidii zaidi kwenye lugha ya Kiingereza ili hata nitakapoenda mitaani nikakava ile nafasi ambayo imeachwa na waandishi walioko sasa hivi, imeachwa wengi wamekimbilia kwenye Kiswahili, ili mimi nije sasa niende kwenye vyombo vya habari vya Kiingereza na niitumie ile nafasi hiyo kama njia ya ajira.
Knowledge ya kuna vitu labda vya kisheria ambavyo vilikuwa hatujavifahamu sisi kama waandishi wa habari, lakini hapa tunaona MISA wanajitahidi kutuelimisha kwamba kuendana na hali halisi ya nchi yetu na sheria ambazo zipo, kuna sheria mpya ambazo sheria nchi yetu imeziweka, tumeelekezwa kwenye semina, lakini kuna vitu vingine ambavyo tumeviona ni jinsi gani sisi kama waandishi wa habari tunaweza tukajipanua tukaendana na teknolojia ambayo iliyopo kwa saa hizi.
Swala zima la habari, katiba inaniongoza mimi nifanye mambo mengi sana, kwamba nina uhuru wa kuongea, wa kutafuta habari, wa kusambaza na watu wengine wapate habari. Mimi kama mimi kwenda kuitumia katiba, nitaitumia kwa kuto kuvunja miiko, kama kuvunja usiri wa mtu, labda unaingilia privacy ya mtu, labda kwenda kwenye, labda umevuka mipaka, umeongea kupitiliza. Lazima tunaongea, lakini kuna mipaka ambayo inatuguide tuishie sehemu fulani. Kwa hiyo mimi kama mimi nitafuata ile katiba, kile kitu ambacho kimesema tuifuate kama mwandishi.